Alright. Siku zote waziri wa masuala ya udaku na umbea, nipo papa hapa kuhakikisha kwamba na kufahamishia yote yale na ambayo yanafanyika na kusemwa kwenye mitandao ya social media. Siku ya Jumapili tulimuona Stephen Kasolo akiwa na familia yake mbele ya madhabahu akiomba msamaha Stella Mengele. Watu wamekuwa wakingojea response ama feedback yake Stella Mengele. Atatoa response gani kwa Stephen Kasolo baada ya kutoa ujumbe wa kumuomba msamaha pale pale kanisani kwenye madhabahu akiwa na familia yake, mke wake pamoja na mtoto wake. Sasa Stella Mengele pia amerudisha feedback kwake Stephen Kasolo, lakini ukiangalia feedback ambayo ameitoa kwa Stephen Kasolo, nikiona kidogo ni kama inasingua kidogo na inakuwa ngumu kidogo, mpaka nikajiuliza tu, yani kama mtu ukiamua kumsamea mtu si unamsamea tu na yanaisha. Lakini ukiangalia zile vitu ambavyo Stella amemwambia Stephen Kasolo atekeleze ndipo akamsamehe, ni vitu vigumu sana. Kwanza amemwambia Stephen Kasolo kwamba aingie kwenye social media atafute chats ambazo walikuwa wakichat na yeye kutoka 2023, upload social media. Yani kile kitu ambacho hiyo conversation ambayo walikuwa wanazungumza ama walikuwa wanaongea na yeye from way back 2023, aingie aichukue aipublish social media. Hiyo ni agizo la kwanza, ama hilo ni agizo la kwanza. Second thing, amemwambia kwamba I want to, yani nataka kukupea kwa muktasari tu, ni saba lakini nataka kufupisha. Second thing, amemwambia kwamba kama nataka hakika nataka msamaha, amsamee, aingie social media apologize kwa watu wote ambao aliwa insult. Yani Stephen Kasolo aingie social media atoe apology ya kuomba msamaha kwa wale watu wote ambao aliwa insult in one way or the other, including watu wa TikTok. Another thing, amemwambia kwamba kama anataka msamaha, yani uandikishane ujumbe in form of MOU. Najua unakumbuka kipindi ODM ilikuwa inashikana na UDA. Kuna ule ujumbe ulikuwa in form of MOU. Yani hiki chama kikienda kinyume na huo ujumbe, basi watakuwa wameenda kinyume na matarajio. Na yeye Stella Mengele amesema kwamba Stephen Kasolo akatengeneze ujumbe in form of MOU, na huo ujumbe atafute wazee watatu, elderly people, three elderly people kutoka upande wa kwake na pia kutoka upande wa Stella Mengele. Au ni watu sita ukiwajumuisha, six people, elderly people, waende wahakikishane kwamba tumesamehana in front of those three from Stephen Kasolo side and from Stella Mengele side, elderly people. Na pia kitu cha mwisho amemwambia kwamba kama unataka msamaha nikusamee. Ndio niliona ulitoa machozi kwenye madhabahu ukiwa na familia yako, lakini kama unataka msamaha, sababu mara ya kwanza nilikusamee, lakini pia mara ya pili ukarudia the same same mistake, na hii mara ya pili sababu sitaki tena urudie for the next time, nataka uyatekeleze haya mambo yote. Lakini pia kitu cha mwisho alichomwambia ni kuwa akalipie gharama zote ambazo zimetumika, yaani kama ni koti, kama ni transport, Anything concerning gharama yenye ilimgharimu yeye akaingia mfukoni, Stella Mengele akaingia mfukoni, Stephen Kasolo atoe hiyo gharama yote, yani alipie hiyo gharama yote, ndipo basi atamsamea. Kidogo nimkosoe Stella Mengele, lakini kulingana na kufuatilia ambao nimefuatilia ni kwamba alifanya mara ya kwanza. After kufanya mara ya kwanza, huyu mtoto wa kike akamsamea Stephen Kasolo, lakini Stephen Kasolo hakusikia tena, akarepeat the same same mistake kwa mara ya pili sasa, ambayo sasa Stella Mengele ameimake kwa kuichukua hatua nyingine ambayo ni kali sasa, imemkalia ngumu Stephen Kasolo mpaka ameamua kumuomba msamaha. Ndipo tumeona pia Stella Mengele amesema kwamba kama unataka msamaha, do all these things that I've requested you to do. Hii ni summary tu nimekupea. Alikuwa ametoa 7 things ambazo anataka Stephen Kasolo akatekeleze, ndipo basi akamsamehe. What is your comment? Ujumbe wako ni upi? What can you say about Stephen Kasolo and Stella Mengele? Kumbuka kwamba these are people who come from the soil, same soil. Yani ni watu ambao wanatoka, niseme, kutoka community moja, ni Wakamba, wote ni Wakamba, they come from one region, lakini ukiangalia wanaletana mbio sana. What is your comment? Tia your subscription, like, share, comment for more, more, more stories and more, more updates. I'm out.